مودعا فيه دليل أنه الله الجليل. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، فيا حمة الإسلام ويا حراس العقيدة الإسلامية، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه ومن شكره زاد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ameweza kutukusanya ndani ya siku hii ya leo, siku ambayo ndani yake ameumbwa mwanadamu, siku ambayo ndani yake aliteremshwa Nabiyullahi Adama pamoja na mke wake katika dunia hii, siku ambayo kitasimama kiyama. Nia, shabaha na malengo ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani tunamuomba Mwenyezi Mungu azipeleke kwa kipenzi chetu na kiongozi wetu mbora wa viumbe, lam yursal illa liinqadhi hadhihi al-umma min adh-dhulumati al-kufri ila nuri al-islami wal-iman. Hakutumwa isipokuwa ni kwa ajili ya kuja kuokoa umma huu kutoka katika kiza cha ukafiri na ushirikina na kuingia katika nuru ya imani na Uislamu. Naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya shukurani hizo, nitumie fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kunako jambo adhimu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunaamini katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Lakini pia tunaamini kwamba yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamuokoa, na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza katika mahitaji yake. Na yeyote atakayemshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kunako neema mbalimbali alizomjalia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha ahidi kwamba mtu wa namna hiyo ambaye atakayekuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema mbalimbali alizomneemesha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia. Amma binisbati almawdu' allati sawfa natahaddasu ilaiha alyawm, Fahuwa ahamiyatu tabarru'i dami liinqadhi alhawamil au alwafiyati alhawamil. Katika upande wa maudhui ambayo tutakayoizungumzia ndani ya Ijumaa yetu hii ya leo itahusu umuhimu wa kujitolea damu, umuhimu wa kuchangia damu kwa malengo ya kuwaokoa wazazi wajawazito au kina mama wajawazito. Na maudhui hii itakuwa ndani ya mtazamo mzima wa Kiislamu. Lakini kabla hatujazama kwa kina kuangalia nadharia ya Uislamu inazungumzia nini juu ya umuhimu wa jambo hilo, namna gani Uislamu kupitia manhaji ya Qur'ani inatuhimiza juu ya swala zima la kuchangia damu kwa shabaha na malengo ya kuwaokoa mama zetu ambao ni wajawazito kunako swala zima la umauti. Tunapaswa tufahamu kwamba matatizo yamegawanyika sehemu kuu mbili, lakini taarifu yenyewe ya neno tatizo huwa huduthu shay'in ghairu marghubin fil mujtama, ni kutukia kwa jambo au kuzuka kwa jambo ambalo jamii haina taarifa nalo au jamii haipendi jambo hilo likatokea, kwa sababu ni jambo ambalo linakwenda kinyume na matakwa halisi ya jamii hiyo. Sasa haya matatizo yamegawanyika sehemu nyingi. Yako matatizo ambayo yanahusika na masuala mazima ya kiuchumi, kwa kupatikana rasilimali watu walio wengi ndani ya jamii yetu ya Kiislamu au ndani ya jamii nyingine ambayo ikawa na rasilimali watu wenye nguvu kubwa ya uzalishaji, lakini mwisho wa siku nguvu za watu hawa zikawa zinapotea bure bila kuzalisha chochote kwa manufaa ya jamii yao. Lakini pia yako matatizo ya kielimu kwa kupatikana vijana wengi wa Kiislamu ambao wanasoma, lakini mwisho wa siku elimu yao inashindwa kuzaa matunda, au wakasoma katika kiwango fulani ambacho ni kinyume na malengo yao waliotakiwa kuyafikia. Lakini pia yako matatizo ambayo yanahusisha abnau shawari, watoto wa mitaani, natija ya kukithiri kwa talaka holela ndani ya misingi ya ndoa zetu, au watoto wengi kupatikana na kuzagaa katika mitaa, natija ya kukosekana uangalizi rasmi kutoka kwa baba au mama, au yawezekana ikawa ni sababu ya natija ya kudhihiri kwa tendo la mahusiano yasiyokuwa ya kisheria ambayo aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakapatikana watoto hao na hatimaye wakawa wanazagaa mitaani na wakaitwa watoto wa mitaani. Sasa ukiangalia haya matatizo utaona kwamba kuna matatizo ambayo yanayotokana na mikono yetu sisi wenyewe, na haya ni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza katika Qur'ani kwamba wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, na hakuna janga lolote na hakuna matatizo yoyote ambayo yanayoweza kuwakumba isipokuwa matatizo hayo yatakuwa yanatokana na natija ya matendo yenu. Katika matatizo haya hakuna anayeweza kuyaingilia na kuyaondoa isipokuwa ni kwa kutumia fikra sahihi na maamuzi sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tupa. Lakini yako matatizo ambayo matatizo hayo hayatokani isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anaamua yatokee. Mfano kama vile kutokea kwa volkeno au mafuriko. Na ndiyo maana Qur'ani katika kutubainishia kwamba kuna matatizo ya namna hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama asabakum min musiba fabiidhnillah, hakuna janga lolote, hakuna tatizo lolote linaloweza kuwakumba nyinyi isipokuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, yanapotokea matatizo kama hayo, laisa hunaka ayu amilil kharijiyya, hakuna sababu yoyote inayoweza kutokana na binadamu ikaingilia na kuyaondoa matatizo hayo, bali matatizo hayo huondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni dalili juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia linapotokea janga la namna hiyo, watu wanatakiwa warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukirejea katika tatizo hili ambalo linahusisha masuala ya afya juu ya vifo vya wazazi wetu au kina mama wajawazito ndani ya jamii yetu, utaona kwamba tatizo hili ni tofauti na matatizo ambayo yamekuwa yakiikumba jamii ya Kiislamu au yanayotokea ndani ya jamii ya Kiislamu yenyewe bila kuhusisha na jamii nyinginezo. Kwa sababu unapozungumzia kwa mujibu wa Islamic Society, unapozungumzia matatizo unakuwa unayagawa sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni yale matatizo ambayo yanahusisha jamii ya Kiislamu peke yake, yani huwa almushkilatu alislamiyatun ad-dakhiliya, matatizo yanayohusisha jamii ya Kiislamu peke yake pasina kuhusisha matatizo yanayoshiriki jamii nyingine pamoja na jamii ya Kiislamu. Mfano, leo utakapozungumzia almushkilatu liikhtilafi almadhahib, matatizo ya hitilafu za kimadhehebu, maana yake ni kwamba matatizo haya yanahusu jamii ya Kiislamu bila kushirikisha jamii nyingine isiyokuwa ya Kiislamu. Lakini tunapozungumzia Matatizo ya umma au ya kijamii kwa ujumla ni yale matatizo ambayo kwayo wanashirikiana jamii ya Kiislamu na jamii isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa maana nyingine, hayabagui rangi, hayabagui dini, hayabagui kabila, hayabagui maeneo. Na mfano wa matatizo hayo ndiyo kama haya ambayo tunayoyazungumzia leo, vifo vya wajawazito katika manispaa yetu ya Kigoma au katika mkoa wetu wa Kigoma. Tathmini au tafiti inaonyesha kwamba mwaka 2018 mkoa wetu umepoteza wamama wajawazito wanaokwenda hospitali kwa ajili ya kujifungua watu 78. Lakini mwaka wa 2019 mkoa wetu umepoteza wamama wajawazito wanaokwenda kujifungua 100. Lakini mwaka wa 2019 mkoa wetu umepoteza wamama wajawazito wanaokwenda kujifungua wanaofikia idadi ya 119. Mwaka wa 2021 tumepoteza jumla ya idadi ya mama zetu wanaokwenda kujifungua 75. Lakini mwaka wa 2022 idadi hii ikaongezeka tena, tukapoteza jumla ya kina mama 102. Sasa piga idadi, piga hesabu, halafu uangalie kwa jumla tangu mwaka wa 2018 mpaka mwaka wa 2022 ni jumla ya wazazi wangapi au ni jumla ya kina mama wangapi ambao wamepoteza maisha yao. Lakini kwa mwaka huu mpaka tunavyoongea sasa hivi tayari tumekwisha poteza idadi ya watu wa kina mama 32. Sasa piga mahesabu halafu uangalie kwa miaka 10 tutakuwa tumepoteza rasilimali ya watu wangapi? Tutakuwa tumepoteza nguvu kazi ya watu wangapi? Na tutakuwa tumepoteza watoto wetu watakaokuja baadaye watu wangapi? Lakini tafiti inaonyesha kwamba vifo hivi vinatokana, japokuwa ziko sababu za aina mbalimbali, lakini kubwa zaidi zinatokana na upungufu wa damu. Wakati mzazi anapokwenda kujifungua, damu nyingi inakuwa inapotea, jambo ambalo kupatikana damu nyingine kwa ajili ya kuwaongezea mama zetu inakuwa hakuna. Kwa muktadha huo, ni wazi kwamba jukumu la kuchangia damu ni jukumu ambalo kila Muislamu anatakiwa ajitathmini. Kila Muislamu anatakiwa aliangalie kwa kina na ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba innama sadaqatu lilfuqara, hakika sadaka ni kwa ajili Ya wale ambao ni mafakiri. Na imekuja neno jamu kwa maana nyingine, hata yule mgonjwa aliyeko hospitali ambaye amekosa dawa kwa ajili ya kupata matibabu yake, basi na yeye anaingia katika kundi hili la mafakiri. Lakini yule ambaye ni yatima na anasoma ilhali hana vifaa vya kwenda shule, na yeye anaingia katika kundi hili la mafakiri. Lakini pia yule mgonjwa ambaye yuko hospitali na amepungukiwa damu na anahitaji msaada wa damu, na yeye pia anaingia katika kundi hili. Kwa maana nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Yeyote ambaye atakayekuwa ni sababu ya kutengeneza njia.